Hii ni kati ya video ambayo imetoka katika upande wa Dudu Baya ikiwa inamuonyesha kwamba akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia akiwa anaonyesha ana furaha tele sana. Ikumbuke kwamba Dudu Baya kwa sasa yuko huko India akiwa anatibiwa ama akiwa ameenda kwa ajili ya matibabu, na matibabu yake inaonyesha kabisa kwamba mwili wake jinsi alivyo, yani yuko fit, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kujibizana na watu katika mitandao ya kijamii tofauti. Lakini ukiangalia hii video utagundua kwamba hawa Wahindi ni kama kwamba ni kwamba utasema Dudu Baya ni mtu ambaye ni mkubwa zaidi huko, kwa maana picha jinsi ambavyo anavyoombwa, hatujajua kwamba kuna siri gani ambayo inaendelea upande wa Dudu Baya au kitu gani ambacho kinaendelea huko. Huenda umziki wa hip hop ambao alikuwa anaufanya vyema zaidi ndo ambao umemtambulisha huko kwamba anatambulika na ni superstar ambaye mkubwa zaidi huko India. Kwa maana ukiangalia judgment alionayo huku ni watu wengi sana ambao wanaendelea kuwa naye na wanazidi kumpa attention ya kuwa kwamba wewe ni mkubwa. Hem, tazama hii video jinsi ambavyo ilivyo. Lakini kuna jambo jingine ambalo linaendelea kuhusiana Dudu Baya pamoja na Mr Nice, wanaendelea kurushiana madongo, kwa maana wanaendelea kurushiana maneno ambayo kama kawaida yao jinsi ambavyo tumeweza kuwazoea, na ilishawahi kwenda mbali zaidi kwamba Dudu Baya aliwahi kugombana na Mr Nice, lakini pia Mr Nice aliwahi kupigwa na Dudu Baya. Sasa una maoni gani kuhusiana na Dudu Baya kuendelea kukaa fiti? Tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu hali yake iweze kukaa sawa, na bado hajarudi nchini Tanzania, bado tunaendelea kumsubiri kwamba aweze kurudi Tanzania. Na msanii ambaye amekuwa na amechangamka kidogo sana katika mitandao ya kijamii hawezi kumwacha kumtaja Dudu Baya. Sasa kuna video hii hapa nyingine ambayo inamuonyesha Mr Nice akiwa pamoja na Ostaz Juma. Ostaz Juma kiukweli amekuwa kama ni mtu ambaye anayechonganisha ugomvi wa Mr Nice pamoja na Dudu Baya. Na Mr Nice kwa sasa hivi hayupo nchini Tanzania, ni mtu ambaye anayeishi Kenya na makazi yake ameweka Kenya, na Kenya ni anapendwa sana, na show zake nyingi amekuwa ni mtu ambaye anaenda kufanyia huko. Sasa kabla sijaendelea, kwa mara nyingine tena ni kuombe endelea kusalia katika chaneli yako pendwa zaidi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata kazi zetu ambazo tunazokuwa tunaleta hapa na kazi tofauti tofauti. Sasa Ostaz Juma namsoma ni kama anachombeza hivi ili beef la Mr Nice pamoja na Dudu Baya ni kama liendelee. Ukimsikiliza vyema ananukuu maneno ambayo ameweza kuiongea Mr Nice akidai kwamba Dudu Baya ni ombaomba, mimi si ombaomba, mimi nina pesa, Dudu Baya anategemea kuombaomba. Ni tusi kubwa zaidi hilo ambalo ameweza kumtukana akidai kwamba Baba Levo, I mean kwamba Dudu Baya ni ombaomba. Sasa haya ni maneno kutoka kwa Mr Nice, lakini pia Juma na Ostaz Juma na Msoma ni kama anaendelea kutia ndi, yani ni kama mtu ambaye anaendelea kuchombeza ama kuchochea ugomvi uweze kuendelea kati ya Dudu Baya pamoja na Mr Nice. Mr Nice kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaishi Kenya, nadhani kwa safari zake zote na hawa watu ama hawa watu public figure ambao wanakutana naye, na imani kabisa kwamba wanakutana naye huko Kenya. Tanzania sio mpenzi sana wa kuja kutembea, labda kuwa kuna kitu ambacho ni cha muhimu ambacho kinamleta huku nchini Tanzania. Dudu Baya kwa sasa hivi ukimwangalia hali yake ni iko fiti fiti zaidi. Hatujajua je atakuja kuendeleza ubabe wake katika upande wa hip hop katika new generation ya sasa hivi, atakuja kushindana nayo au ndo amesha give up kwamba tayari kaamua kuachia vijana ambao waliopo kwa sasa hivi na kaamua kustaafu muziki. Dudu Baya sidhani kama game bado linamhitaji kutokana na kwamba style yake ya flow na vijana ama new generation ya sasa hivi iliyopo ni ya moto sana. Tumeweza kuona Chief Godlove ameweza kutambulisha msanii wake mpya ambaye ni Scorpion. Huyu ni alikuwa anaitwa Tigan Toes, dogo ambaye anajua zaidi. Endelea kusalia katika chaneli yako pendwa, mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video kwa ajili ya taarifa tofauti.